Sisi ni wafalme, tumepewa ufalme kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Haleluya, haleluya. Wakati wengine wanapolia, wanapoogopa, wanapofadhaika, wanapokuwa wamefanya nini, kwetu sio hivyo. Lazima tuwe na lugha ya kifalme. Wewe unaposema hatuwezi, sisi tunasema tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Wanaposema kwamba ugonjwa utaniua, nasema mimi sitakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Wanaposema kwamba ugonjwa huu hauponi, unasema ugonjwa huu uliponywa tangu miaka 2000 iliyopita. Maumivu yanapokuja namwambia Bwana, haya Yesu Kristo alishayachukua maumivu yangu pale Kalvari, ilitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wanakuona una changamoto, nakwambia vipi, lakini wewe Bwana, kulingana na hali hii, yani wewe naona I say kwa kweli sijui. Unajua shida ulionayo ndio iliyompeleka fulani, alikufa fulani kwa ajili ya tatizo lako, kwa ajili ya tatizo lako hilo ulionalo ndio ilimpeleka fulani. Unacheka na kucheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umejaa ndani. Sema amina. Umeshabadilishwa moyo, hufikiri kama wanavyofikiri, huwazi kama wanavyowaza, kwa sababu umeshabadilishwa ndani. Wewe unamwambia tu hivi, sema amen, sema amen. Wajapoanguka watu 1000 mkono wangu wa kushoto na watu 10,000 mkono wangu wa kulia, bado uvuli wa mkono wa Bwana uko juu yangu. Hayo mambo hayatanigusa mimi. Naomba unisikilize vizuri. Ni tofauti na mtu ambaye ndani yake hajageuzwa moyo. Watalia watu wa dunia, watalia watu wa dunia. Mwaka huu tunakufa njaa. Hufahamu kwamba Israeli waliishi miaka 40 wanakula wanashiba na hawakupungukiwa chochote kile, bila wanapita jangwani mahali ambapo hapalimwi chochote kile. Mungu anao uwezo kufanya mambo yapitayo akili na fahamu za wanadamu. Aliyejaa neno la Mungu atamwambia wanasimba hutindikiwa, wanasimba hutindikiwa, hukosa chakula, hufadhaika, lakini mimi sitaomba chakula wala watoto wangu hawataomba chakula. Umejawa neno la Mungu. Aliyebadilishwa nia akabadilishwa akili hawezi kulia kama wengine wanavyolia. Na nataka nikwambie unisikilize kwa makini. Sema amen. Ukitaka kujijua wewe umezaliwa mara ya pili au bado hujazaliwa mara ya pili, anza kujichunguza kwenye moyo wako. Mawazo yako huu unawaza nini? Amen. Mawazo yako huu unawaza nini? Na si hivyo tu, kwenye mdomo wako huu unakiri nini? Unasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa nyingine marafiki zako ni wakina nani? Mashoga zako ambao yani mnaitana mashosti. Mashosti wako ni wakina nani ambao yani huwa mkizungumza mpaka mnagonga? Ni wakina nani? Ni wakina nani?